Watu wanasema ukiwa uwanja wa nyumbani usemi sana. Kuna jambo nataka nikwambie, Mheshimiwa huyu Abdalla Mwinyi ana historia hapa. Mwenye jina hili Abdalla Mwinyi mwenyewe hasa anaitwa Abdalla Mwinyi Hassan Shombe. Kweli si kweli? Mheshimiwa Rais, huyu ndo alikuwa mwalimu mkuu wa skuli ya Paje, lakini ndiye alikuwa katibu wa kwanza wa Afro Shirazi. Kweli si kweli? Kipindi kile wale Hizbu walikuwa wanajipenyeza penyeza, lakini kwa kweli aliwadhibiti. Na mimi nikiri, rafiki yangu Abdalla Mwinyi, umerisi viatu vya babu yako kama jina lako, tofauti na yule mwenzio kule. Maana Mheshimiwa Rais huyu ana mwenziwe, labda kama watu hawajui, yule Omo mnamjua Omo? Yule Omo anaitwa Othman Masoud Othman. Katika viongozi waandamizi wa Shirazi Association, mwenye jina la Omo kulikoko mzee wetu anaitwa Othman Sharifu Musa. Kweli si kweli? Huyu katika found member wa Afro Shirazi kule kaskazini Pemba. Lakini Mheshimiwa Rais, yule jina la mzuru, na ndo maana anapayuka. Na kwa taarifa yako Mheshimiwa Rais, alienda Kiwani huyu jamaa. Kule Kiwani walimpangia ende kwa wakwe zangu pale na Nguji ya kale katika jimbo la Kiwani alipokuwa anafanyia mkutano wake. Wananchi wote walimkataa kumkaribisha katika nyumba zao. CCM oye! Ikabidi hepu hepu akimbilie Kengeja kwenye jimbo la Mtambile. Wewe utamweza wapi Dr. Mwinyi na Dr. Hemedi? Lakini alipokwenda kule akazungumza maneno. Mheshimiwa Rais, nikwambie, unapowateua viongozi wa kukusaidia humaanishi kama kiongozi yule awatumikie watu wake wa pale tu. Tumpigeni makofi mingi sana Mheshimiwa Makamu wa Pili. Huyu ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, si makamu wa pili wa Kiwani. Yeye alisema eti alimtaka makamu wa pili awatumikie wananchi wa Kiwani. Sio malengo ya Afro Shirazi wala sio malengo ya Dr. Mwinyi na CCM kumpa kumsaidia kazi. Kweli si kweli? Watu wa Kiwani, Mheshimiwa makamu wa pili, wanakupenda, na juzi waliwakataa na wakazomea. Kweli si kweli? Alafu anasema makamu wa pili kaua wapi? Mheshimiwa makamu wa pili, poa moto. Hawa wanasibiwa na razi hawana. Ndo shida inawapata yule jamaa anapohangaika. Na nyie juzi mmeona, si ndio? Kenda kataka kumwiga Dr. Mwinyi kuzungumza na viongozi wa dini, walimfanya nini? Aliambiwa wazi, bwana we, fata nyayo za Dr. Mwinyi. Mashe oye! Jamaa alifura huo uso, utasema unataka kupasuka, hata bado. Mheshimiwa Rais, huyu jamaa samkataa, na shahidi umeona mwenyewe, na nadhani clips hiyo ishakufika. Wanamwambia wazi, wewe tunataka ufate mikoba ya Dr. Mwinyi. Tuna amani, tuna utulivu, tuna maendeleo, tuna umoja. Asante sana Dr. Mwinyi kwa kumfundisha yule kibalehe.